Ni maarifa. Tuna maarifa ya kutosha. Tupige mawe, tukejeli, tutukane. Wazanzibari wana msemo wao, uishia ngamani. Isijikute unarudi tena kwangu katika mazingira ambayo huoni na una ujasiri wa kunitizama kwa yale unayoyasema. Ukiona mtu anatumia udhaifu wa mtu au anamshambulia mtu, uwezo wake wa kutafakari ni sawasawa na GB moja ya mtandao fulani ambao haikawii kuisha. Mtu mwenye matumizi sahihi madhubuti hujifunza na hutoa jawabu bora zaidi kuliko lililokuwepo. Ukiona mtu wa namna hiyo ana matumizi sahihi na yuko sawasawa. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, nina kila sababu ya kusema jaribio la ushindi limekamilika. Hakika ukiwa na tabia ya kufikiri na ukamtanguliza Mungu unayemwamini mbele, kushindwa ni ngumu zaidi, kushinda ni rahisi zaidi. Ndiyo tunachokiona. Maskini ya Mungu, wageni hawa wametoka Arusha, mazingira yao sio rafiki, hali yao sio rafiki. Kuanzia saa 2 hadi saa 11 tumepata mstari mmoja. Hii ni nguvu ya hoja, ni nguvu ya akili, ni upeo mpana zaidi. Lazima nipigwe mawe kwa hawa mabazazi, lazima nipigwe mawe kwa hawa maprofesa ambao ni vichwa maji. Lazima mwenye maakili madhubuti, mwenye matumizi ya akili sahihi atajifunza, atakuwa karibu na Msigwa. Mwenye akili ya hovyo atatengeneza vitu visiokuwa na msingi. Lakini hoja kwa hoja, tafiti kwa tafiti. Niko tayari kwa mwanachuoni yoyote wa Tanzania na nje ya Tanzania, kama anaweza kuweka challenge na T.R.Msigwa, milango iko wazi, isipokuwa Ijumaa tu. Hatuko hapa kuonesha umwamba wetu, tuko hapa kuthibitisha tunachofanya kuwa ni madhubuti, lakini ukiwa makini, ukiwa mkweli. Kama jana nilikuwa na rafiki yangu, dada yangu kutoka Arusha, ananiambia sasa hivi wenzetu kule wana joto,